Leo tunashinda.
Leo tunashinda.
Yeah.
Lakini kumekuwa na mastori kwamba huko mapenzi tu.
Hapana, unajua mapenzi ni kitu ambacho hakizuiliki kwa sababu jeshini kuna vifaru, yale mabomu ya kung'ata na kurusha, na wanajeshi bado wanapeana mimba. Kwa hiyo swala la mapenzi haliwezi kuzuilika, ni jambo ambalo linafanyika mahali popote pale. Kwa mapenzi yapo, sikatai, lakini kwa sababu mapenzi ni kitu binafsi cha mtu, kwa sababu kitu kizuri ni kwamba hakuna mtu anayebakwa. Ni watu wanakubaliana wenyewe, wanaahidiana wenyewe, wakiridhiana wanaenda kupeana hilo tendo la ndoa.
Bwana, leo kamati ya Roho Mbaya tumemweka nani?
Leo atakuweko Steve Nyerere mwenyewe.
Kama kawaida yake.
Na unajua Steve amelala kwa mganga Bagamoyo. Ndio ameamka. Kwa hiyo hivyo sasa hivi unamuona hata watoto wake nafikiri unaona ndio wanafika, wamekuja kumsalimia babao. Tangu jana yuko kwa mganga Bagamoyo kwa ajili ya hii game. Kwa hiyo tuko vizuri.
Unahisi leo sile ushindi ni nini? Mpaka Bongo Movie leo tunakichapa ile kinoma noma na tunawakalisha.
Kwa maneno aliyoniambia Steve, anasema mganga amesema tunashinda tatu. Lakini sisi wenyewe nje ya mganga tuko vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa tu, tunafanya mazoezi na tuko vizuri. Hasa ukiniona mimi nakimbia huku napiga, yani kama Samuel Eto'o. Kwa hiyo wakati wowote na inawezekana mimi ndo nikawa nimebeba ushindi wa leo.
Lakini bro, kuna mastori kitaani kwamba Bongo Movie wanachukiana, Bongo Movie vile. Situation kama leo au moment kama leo imekuwa ni mara chache sana kwa Bongo Movie kutokea, kutokana maybe sijui ni kitu gani kinakuwa kinasababisha mpaka labda watu pembeni wanaona kama nyinyi hamna umoja.
Sasa unajua watu wengi wako pamoja tu lakini hawana umoja. Hata wale waimba kwaya utaona wanacheza vizuri step, wanaenda pamoja uniform, lakini hawanaga umoja. Kwa hiyo kuchukiana ni kila sehemu. Kwenye kwaya leo akianzisha wimbo huyu mwingine ataweka kinyangalilo. Kwa hiyo swala la kuchukiana liko kila mahali, hata huku kwetu lipo, lakini hata kwenye siasa lipo. Si unaona wengine wanashikwa na voice note, wengine wanamsema mwenzao. Yaani chuki ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa hiyo chuki kwetu zipo kama ambavyo ziko mahali pengine popote. Na kupendana ni jambo la hiari, sio jambo la lazima. Mungu anahimiza ni lazima tupendane, lakini mtu ana nafsi ambayo yenyewe ndio inaweza kukubali kwamba nafsi yangu itampenda huyu ama itamchukia. Kwa hiyo chuki zipo na upendo upo. Inasemwa sana chuki kwa sababu ni kitu kibaya, lakini pia kuna watu wanapendana sana huku kwetu. Yeah.
Brother Mafufu, tunajua wewe ni kiongozi wa Bongo Movie, of course. Labda pengine tukisema tukuongezee cheo zaidi ya ulichonacho, ni kitu gani ambacho tutakiboresha kwenye Bongo Movie ili chuki, fitna tukaviondoa kabisa yani?
Zamani kulikuwa kuna chuki zaidi, tofauti na vile ambavyo sisi tulichukua hii tasnia na kuanza kuiongoza. Tumejaribu kuifanya kuwa pamoja sana. Unaona watu wako pamoja hata hivi. Unaona leo mimi niko hapa, tumekuja kwenye hili tamasha ambalo mwandazi wake ni Nyerere, kitu ambacho unajua sio cha kawaida sana. Hasa mahali nilipo mimi na yeye mara nyingi huwa hatukai pamoja, lakini unaona tuko pamoja, tumekaa kwa sababu ya namna ambavyo tumeamua kuishi. Mimi kuhusu vyeo sihitaji sana vyeo. Hata hii wananichaguaga tu kwa sababu mimi nikiingia kwenye sanduku la kula kwa hawa wasanii wote wanaogombea gombea, hakunaga mtu anaweza kushindana na mimi kwenye mambo ya uchaguzi, kwa sababu mimi napendwa na wasanii wengi, kwa sababu mimi nimenyoka sana. Yaani mimi ninapenda sana kusema ukweli. Na unajua wasanii wengi, na sio wasanii tu, watu wengi walioko Tanzania, binadamu wengi, huwa nawaambia kwamba ukweli bila upendo ni ukatili, na upendo bila ukweli ni unafiki. Yaani mtu kama unampenda, hata kama unataka kumwambia jambo ambalo ni la ukweli, unatakiwa umwambie kwa upendo. Kama unadhani mtu amekosea lakini unampenda, usiseme tu unajua we sio wa kwanza, wanakoseaga wengi. Mtu unamwona kabisa mwanao ameiba rafiki yako au amezini na mume wa mtu, kwa sababu unampenda usiseme wengi tu bwana wanachukuaga waume za watu. Mwambie iliyo kweli kwa ule upendo. Lakini pia ukitaka kumwambia mtu ukweli lazima uwe unampenda. Kwani huyu amekosea, nikimwambia nisimwambie nyie ndio mlivyo, ni kweli namwambia ukweli lakini nakuwa sina upendo. Sasa mimi ukweli wangu unaambatana na upendo, nakwambia huku nakupenda. Yaani nakwambia wewe unakosea, wakati wewe jana ulinisaidia na kwenye shida yangu, lakini kukwambia unakosea mahali unapokosea wakati unakosea sio kitu ambacho naweza kunyamaza nacho.
Una uwezo huo?
Mara nyingi na
Leo amekupa chumvi alafu kesho una
ndio maana unakuta wale mapapa kwenye hii tasnia mara nyingi wanakuaga tofauti na mimi, kwa sababu muda wa kuambia kwamba unakosea huwa sitafuti sana maneno, kwa sababu niko hivyo. Sasa hii ndio maana inanipelekea mimi kwenye sanduku la kula, ukienda kugombea na mimi nitake tu mimi kukuacha.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678 477.